Ni tukio la kusikitisha na la kuumiza kwa kama mzazi akisikia tukio hili, ambapo mzazi alikuwa hayupo, ametoka. Mwenyewe anadai kwamba alikuwa anaenda kwenye kikao, sijui kwenye darasa. Sasa ametoka tu nyumbani, anasema kidogo anapata simu kwamba nyumbani kwake kunaungua moto. Sasa amefika nyumbani, amekuta tayari kumbe na ndani kulikuwa kuna watoto. Yaani mama alitoka ndani akawa ameacha watoto wawili wamelala usiku, alitoka mapema tu kama kwenye saa 1 saa 2, akawa ameenda kwenye mihangaiko yake. Kwa hiyo akiwa yupo huko ndo anapata hizo simu, ndo anakimbia nyumbani kurudi, anakuta tayari vitu vimeshaungua na watoto wameshakimbizwa hospitalini. Lakini kwa bahati mbaya watoto wale wakafariki wote wawili kwa kuungua na moto. Na chanzo inasemekana kwamba mtoto mmoja mkubwa aliwasha mshumaa baada ya luku kuwa imeisha. Kwa hiyo akaona kiza, akaona bora awashe mshumaa. Sasa akiwa amewasha mshumaa, ndio mshumaa ukaanguka na kupelekea moto kuwaka. Lakini sasa uswahilini kwetu, pamoja na kwamba mfiwa akapata msiba, lakini watu wanamsema kwamba alienda kudanga, alivyorudi alikuwa ananuka pombe, sijui nini. Yaani maneno yamekuwa mengi mpaka mama mfiwa sasa baada ya kusikitikia msiba anaanza kusema sasa mimi watu wananisema sijui nini. Unajua tena uswahilini kwetu, inapotokea jambo lazima watu waende nalo. Lakini kwa kutaka kupata utamu zaidi na taarifa zaidi, endelea kuangalia.
Mimi nilikuwa nimeenda darasani kwangu mida ya saa 10. Nyumbani nikawa nimemwacha mwanangu wa kike mkubwa na watoto wawili. Basi nikawa nimemwambia mimi naenda darasani, lakini kwenye nafsi sio siri, kwa siwezi, sikujua kama kwenye moyo kuna nini. Lakini kila nikienda naona nafsi inaniambia nirudi nyuma. Nikawa nimeshika hela za watu, nikasema hizi hela hizi nyingi, ngoja nizirudishe nyumbani ili mimi niende darasani, sitachanganya madawa kwa sababu nilikuwa na hela zingine za watu wengine. Nikamwita mwanangu anaitwa Mama Wile. Mama Wile, kwa hizi hela naomba kaziweke ndani, umeona, ndani kwangu hapo.
Ndani kwako.
Wakati huo mimi nishafika nje. Akacha kule akachukua zile hela akaenda nazo ndani. Kwa bei gani? Nikamwambia hizo ni milioni 1 tu. Mida saa 1:30 mimi nikawa nishatoka eneo la tukio, yani pale darasani kwangu. Wakaja watoto wawili ambao nakaa nao ndani. Wakaniambia Mama Shadia, Mama Shadia, nyumbani giza, hatuna umeme. Nikamwambia mimi umeme nishanunua sidaiwi, ila ngojeni niende kule juu. Nikamwambia wanaodaiwa waje na umeme. Wakasema sawa, wakaondoka. Basi tunatangulia nyumbani, nikamwambia sawa.
Umeona? Anasema kidogo akakutana na mpangaji mwenzie akamuulizia kuhusu umeme. Umeme vipi huko nyumbani bwana, nasikia kiza.
Nikamwambia Hamisi vipi, nasikia kule umeme hamna. Umeme nishafanyaje? Nishapeleka. Nimemwacha mama nani, mama Asmani anaenda kuingiza. Nikasema sawa, tunamaliza kuongea, nipo kwenye kwa semeni mlisho na mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Tunaongea mambo haya ya uchaguzi na nini tunaongea, yani kama kubadilishana mawazo. Huku tumesimama, tunapigiwa simu pale pale. Fanya haraka rudi nyumbani mama Samueli, njoo haraka nyumbani kuna moto. Mimi pale pale yule yule Hamisa aliniambia mimi katoka kupeleka nyumbani, nikadandia pikipiki yake pasipo hata kujijua. Hamisa ananiambia kwani vipi? Nikamwambia twende nyumbani, wewe umeniambia nyumbani hakuna shida, mbona nyumbani ananiambia kuna matatizo? Kimbia haraka. Hamisa akawasha pikipiki, wale wengine wamekimbia kwa miguu. Fika nyumbani, yani zile dakika zilizopigwa simu mpaka kufika nyumbani hakuna hata kitu kimoja nilichokikuta. Nauliza watu, kwani kuna nini? Kwani ndani kwangu kuna nini? Watoto wangu wako wapi? Na nilikuwa nishaambia watoto wamefanya nini? Wamelala. Nikawa nazidi kuchanganyikiwa, naita watoto wote majina yao, wale wengine majina yao hawaitiki. Wako wapi? Anakuwa anambia hawapo hapa, wameenda hospitali kwa Mlawa, nenda kwa Mlawa. Wewe waliwatoa, lakini walikuwa washaungua, yani hata kama wangepona wangekuwa na matatizo. Yani lazima, kwa sababu waliungua vibaya sana. Basi mimi natoka pale nataka niunganishe niende kwa Mlawa, wanapigwa tena simu, hapa imeshindikana kwa Mlawa, nenda Amana. Mimi natoka pale nachukua bajaji na wenzangu.
Anasema wakafika Amana. Kufika Amana hospitali wakakuta tayari washapewa nani transfer, watoto wapelekwe Muhimbili. Kwa hiyo ikabidi na yeye aende Muhimbili, watoto wakawa wameshahamishiwa Muhimbili.
Watoto wazima tulikuwa usiku saa 6 tuko Muhimbili.
Muda huo.
Saa 6, saa 9 Muhimbili. Unaona pale, kwa sababu walikuwa hawataki msongamano wa watu wengi. Umeona, akasema mwache wapate pumzika, maana wamechoka, wamelia sana. Basi tumekaa hospitalini mpaka majira saa 11 alfajiri, maana tulikuwa tunasimama tu. Mimi nikaitwa tena ndani, nikaambiwa sasa ingia wewe mwenyewe mzazi. Umeona, nikaingia tena mimi mwenyewe, akasema kaa hapo na watoto. Yule mwenzangu yule alikuwa ananisaidia akabidi asogee pembeni. Ila tu baadaye mwanangu akaja kuchange. Akaniita tu mama njoo, nikasogea karibu.
Vilikuwa vinaongea kumbe.
Wanaongea kabisa, mama njoo. Nikasogea, nini mwanangu, nimeungua hapa na hapa na huku mgongoni.
Nibinue, niweke vizuri, nikamwambia nikuwe vizuri wapi kote mwanangu kuna vidonda. Niweke hivi pembeni. Nilipomgeuza pembeni akaniambia nimshike mgongoni. Yaani nisimwachie mgongoni. Nikamshika mgongoni, nikamwambia hapa nishike hapo hapo mama. Nikamshika. Nikaona mwanangu tu anaanza kutapika, tapika, yani alikuwa anatapika tu vyakula vyakula, baadaye akaanza kutapika damu. Unaona? Maana alipoanza kutapika ile damu tu aka pumzi ikawa imeanza kushuka taratibu.
Na yeye alikuwa na watoto watatu.
Kwa hiyo mwenyewe anasema hajui chochote eh?
Alikuwa na watoto wangapi?
Watatu, kwa kabaki na mmoja. Kati ya hao ambaye alifariki mwaka jana, hawa wawili waliofariki hawa, mmoja wa kwake, mmoja wa anakuwa kama mjukuu wake.
Yule mmoja alifariki mwaka jana. Hawa wawili ndo wameungua. Aha. Ambao wote wamefariki kwa pamoja. Wana umri gani?
Wote wamefariki kwa pamoja. Mwana alikuwa na miaka 2 na miezi kama 8 hivi kwa mujibu wake. Na ako kingine yani ndio umo umri huo wadogo.
Kwa ambaye alikuwa na mtoto mmoja.
Kabaki na mtoto mwingine mmoja. Umeona eh?
Yeye mtoto siku ya tukio alikuwa wapi yule mwingine?
Alikuwepo na inasemekana chenyewe ndo kiliwasha mshumaa. Sio mkubwa sana pia na yeye ana miaka kama 11.
Alafu akatoka nje inaonekana.
Akatoka. Sasa ule mshumaa ukadondoka. Naona sasa ndo ukashika nguo na nini, na wale watoto wamelala hawajui. Kwa watoto baadaye watu wanasikia watoto wanalia, yani nafikiri tayari moto ndani ulikuwa ushana nini. Umeshatanda. Kwa mama anasema kwa kweli yeye mwenyewe hajui chochote kuhusiana na hicho chanzo cha moto, anasikia tu kama hivyo watu wanavyosema, lakini anasema mimi sielewi chochote.
Kwa hiyo yani sijui moto ulikuwa umeanzaje, sijui hicho kilichotokea, sielewi kitu chochote, yani sielewi kitu chochote, yani sijui kitu chochote. Yani mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mengi, yani mimi ndio niko hivyo. Kwa nini? Yani mambo yamekuwa mengi sana. Mimi siwezi nikatoka nyumbani kwangu nikamwacha mtoto wangu ndani kalala, nikafunga mlango. Na kwa nini leo nimeamua kumwacha? Kwa sababu nyumbani kulikuwa kuna mtu mzima, sio mtoto mdogo. Sasa mtu anakaa anakuza mambo, kaenda kulewa, sio kweli. Na kama nilienda kukaa baa nikawa nalewa, eti nimeacha watoto nimewafungia ndani, basi Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kuja kunihukumu na sio binadamu. Na kama kusema kunywa pombe dagea, mimi pombe na kunywaga. Sio kwamba na mimi pombe lazima nikikaa ninywe pombe ni bia zangu mbili kwa kuongeza damu. Mimi najijua matatizo yangu. Nakuwa na mawazo, watu hawaelewi kwa nini nakunywa pombe. Msiba ulionikuta mwanzo leo ilikuwa inaniuma mpaka kesho. Maana mwanangu kanifia mikononi na nimehangaika mwanzo mwisho, nimepigana. Kwa hiyo mimi bado leo inazidi kuniuma, leo napata msiba mwingine. Naweza kumfungia mwanangu ndani mimi nikafanya starehe. Mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo, yani sisi binadamu ndo tuko hivyo. Tuna udhaifu wa maneno. Yani udhaifu wa maneno tunao. Yani kile utakachokifanya kwa binadamu wewe ni mbaya, ni mkosefu. Wengi wanasema mwache vitu viungue, kazidi kufanya starehe. Starehe gani naifanya mimi kutwa niko nyumbani kwangu? Analinga, analinga na nini mimi? Nachokilingia mimi kitu gani? Mimi kulinga kwangu ni kurudi nyumbani kwangu ikuta wanangu wako vizuri. Basi mimi ndo ile ndo kulinga kwangu kwamba wanangu wamekula wameshiba. Sio nilinge kwa sababu ya mali labda nini, sina chochote ila mimi namhukumia Mungu.
Lakini pia vile vile baadaye nilipata nafasi ya kuzungumza na mjumbe wa Kijiwe Nongwa ambaye kiukweli amesikitishwa sana na tabia za wananchi wa nini, wananzengo wake, maana ni wananchi wake wa eneo lile, kukaa kuanza kumzungumzia mfiwa mpaka mwenye taarifa zimempata, maana imebidi mfiwa apate nguvu azungumze, atoe na hela kwake la rohoni kutokana na maneno anayoyasikia.
Tukio gumu kama mtu kafiwa na wanae. Mwaka jana tukatoka kufiwa na mtoto wake mvulana wa form 2. Mwaka huu umempata mtihani kama huo. Unakaa unaambia mtu kaenda kudanga, mtu kaenda kunywa. Sisi tunamjua mbona sio mlevi yule, useme labda alibebwa siku moja akarudishwa nyumbani kwake. Baada ya kufikiria uchungu mwenzao anausikia wamfariji, wana kazi ya kumuongezea dhambi. Maana hizo dhambi unazitafuta dhambi ambazo hazikuhusu. Kukaa kumwambia mtu alikuwa kaenda kulewa, kumbe mwenyewe alitoka kaenda kumsindikiza mgeni. Kitendo cha kutoka dakika ngapi kurudi nyumba teki teki imetikitia. Afanyeje? Analilia mwanayo. Mambo mengine watu wapunguze. Waangalia kwao, maana yake wengine wanaongezea wanazidi kumtia uchungu mwenzao. Hata kama mtu anataka kumsaidia kwa staili kama atamsaidia. Waambie watu wa mji huu. Wa mji huu mimi nimechoka na mashtaka yao. Kwanza wameniuza, hata sitaki nione mtu hapa kaja kuleta kesi yake kwa umbea wao uzushi. Watu kujaribu kugeuza gari matairi juu, kitu cha kawaida. Dakika hiyo hata kama tukio haja kwa mtu akamwambia nilikuwepo niliokoa. Muulize waliokoa walikuwa wangapi, hajui. Yaani ndo zao.
Ilimradi ajaze wingi. Namtia mama watu kwa ujonzi kama vile mtu anakataa kulia.
Mwajuma.
Mtu anateta mama anasikia kabisa live mtu anaongea.
Ondoke.
We
Kaunguza naye yule. Ana nini yule mlevi? Maneno kibao anajidai.
Anajidai kitu gani? Mtu akula ugali wake hajaomba kwa mtu. Basi hapo anajidai. Hana hata ulevi huo anamsingizia.
Labda ameona uchungu hiyo milioni 1 aliweka ndani.
labda
Hana ulevi huo anamsingizia milioni mwenyewe kahangaika kwa matatizo yake, aipata hela yake afanye mambo yake.
Labda ameona uchungu ndio maana amemwita. Mimi mwenyewe nimepika sambusa tu, nimepata vichomi nimeacha biashara.
Ili iteketee. Ile milioni ili iteketee.
Yaani huko hakuna maendeleo. Wewe ukae uangalie barazani na kama ucheke dawa zako ukifika nyumbani ule dagaa basi.
Kwa hiyo jamani, binadamu kwa kweli ukiwasikiliza dada yangu ufanye yako. Maana wanavunja hata wale watu wa misaada.
Kabisa. Alafu kama hivyo mtu
Kwa sababu huyo mtu wa misaada akisikia atatoa kwa mtu mwingine tena.
atoe. Alafu kama hivi mtu kafiwa unamuongezea maneno ya uchungu.
Unamuongelea maneno uchungu, labda mtu mlevi, mtoto kama nani, jamani kufiwa usikie kwa mwenzako. Watu wanasema kadanga, hebu niambie, kila mtu anaongea lake, lakini sisi ndo tunamjua yule dada.
Na kuwa hata mbali.
Mapungufu ya wazazi yapo.
Kwamba usijue na mgeni ukamsindikiza basi mguu
Lakini kama tunavyosema yeye mwenyewe anavyodai alimwachia mtu na huyo mtu mwenyewe ana mtoto wake mundani. Ninaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo watu waache maneno. Kama mama anaambia mzembe, huyu naye binadamu alikuwa chumbani kwake. Kama anavyosema nimetoka nimekuta mlango umefungwa. Hakuyajua kwa sababu wale wako wawili. Hivi gea utaota kusema ndani kuna mtu kashaondoka. Kwa sababu taarifa alikuwa hana naye mwenyewe kama yule mtu mzima
Au nichungulie moto unawaka.
Taifa kila mtu ana yake.
kaondoka. Kwa hiyo naye mwenyewe kalisikia hilo neno akiwa bafuni. Lakini bado vile vile anamwambia tena ana lawama na mpa lawama.
Kwa hiyo ndo anaambiwa mzembe jana.
Kwa hiyo binadamu nasema kipindi kama hichi sio cha kulaumiana, ni kupachukua, yani cha kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu mtoto ameshatokea
Mtihani.
mtihani. Wengine wanakwambia hata katuone chembe chembe za hela zizungue.
He?
Tuhakiki kama zimeungua. Jamani kila mtu anaongea lake.
Mbona watu wana tabia hizo kijiwe Nongwa?
Yaani wana tabia mbaya huku, hadi maneno mengi, mtu paka mfiwa paka anaamua kutamka maneno, mtu afikiri mwenzao kaumia. Na nyumba hii sio kama anavyosema watu wanafanya makazi zao. Na ule mama kila siku akiondoka huwa anamwachaga mtoto.
Anamwachia mama.
Bwana mimi naondoka mtoto huyo. Kwa hiyo siku hiyo tu mitihani Mwenyezi Mungu akipanga lake ndio hilo. Kwa wana kijiji wapunguze maneno.